Punguza sauti, kuna jambo jeusi nataka tuzungumze. Nadhani comment unaiona hapo na swali linauliza ya kwamba nini husababisha kusikia kama hali ya kuungua au burning sensation kwenye mzinga. So mara nyingi ni ngumu kujua exactly sababu ni nini au nini kimepelekea bila kupata baadhi ya dalili. Yani tulipaswa tujue dalili gani nyingine anazo. Lakini kwa haraka haraka nitataja baadhi ya vitu vitatu ambavyo huwa vinapelekea hiyo hali. Ya kwanza huwa ni vaginal candidiasis. Aina hii ya fungus wanawake wanaoipata kwenye mzinga huwa inapelekea au inafanya mwanamke awe ana hali hiyo. So inaweza ikaambatana dalili ya kama kutokuwa na uchafu mzito mzito kama mweupe unafanania na mtindi wa maziwa, mara nyingine kupata maumivu wakati wa kukojoa au mashavu ya uke kubadilika rangi kuwa kama na rangi nyekundu hivi, pamoja na dalili nyingine. Lakini kama sio hivyo, maana yake inawezekana ikawa mtu huyu ni mkavu sana ukeni. Wanawake ambao wana ukavu sana ukeni, wanavyotembea au wanavyokuwa wamekaa, zile spasms zinavyotokea katika yale maeneo huwa zinasababisha kusikia kama anaungua. Sababu ya tatu inaweza kuwa ni allergy au tuseme allergic reaction. Kuna vitu ukitumia huwa vinaweza kupelekea hivyo, mfano baadhi ya tampon, baadhi ya pedi, baadhi ya nguo za ndani, deodorants ambazo zinawekwa na manukato mengine. Hivyo kwa pamoja vinaweza vikapelekea mtu akapata hali hiyo. Lakini pia inawezekana mara nyingine mtu huyu akawa ana pH ambayo imekuwa disturbed. Sio lazima kuwa na infection, lakini amefanya kitu ambacho kika alter au kikabadilisha kwenye kile kiwango sahihi cha pH ambacho kinatakiwa kuwepo pale. So hii pia huwa inapelekea hali hiyo kupatikana kwenye mazingira ya mzinga. So cha kufanya ni kufuatilia, je, kati ya sababu nilizotaja ipi ina align na wewe unavyojisikia? Kama ni issue ya fungus na umewahi kutibu haziishi, basi ngoja nikupe msaada. Njoo DM, ni text, nitakupa ujumbe wako, nitakuelekeza nini cha kufanya ili upone kama wanawake wengine walivyopona. Na kukumbusha, kupona fungus it's not about kupata dawa ya kuua fungus, ni kutengeneza au kurudisha mazingira ambayo yatafanya sehemu hiyo isiwe rafiki kwa fungus kukua, kwa sababu fungus wako hapo muda wote. Kwa hiyo there is no way utawamaliza fungus au utaondokana na changamoto hii kama utakuwa unawaua bila kumaintain au kurudisha mazingira yake hapo ukeni. Na kuachia swali rafiki, je, mwanamke anaweza kumwambukiza mwanaume fungus? Yaani ukiwa unapata miwasho hiyo, je, ukikutana na mwanaume mkaingiliana bila kinga, bila condom, unaweza ukapata au fungus kama mwanaume? Share kwenye comment. Lakini pia ukishare makala hii na rafiki utakuwa umetisha. Na hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini.